Wananchi, nimesikitishwa sana na taarifa kuwa mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi albino yameibuka upya baada ya hali kuwa tulivu mwaka 2011. Mwaka wa jana 2014 yalitokea matukio matatu katika mikoa ya Mwanza, Tabora na Simiyu, na mwaka huu kumetokea tukio moja mkoani Geita. Lazima tulani vikali mauaji ya ndugu zetu albino. Ni vitendo vya kinyama ambavyo havitegemewi kufanywa au kutokea katika jamii yoyote ya watu waliostaarabika, ya watu wanaomwabudu na kumcha Mungu. Watu wenye ulemavu wa ngozi ni wanadamu wenzetu wenye haki sawa ya kuishi na kupata hifadhi ya maisha yao kama walivyo wanadamu wengine. Hawastahili kufanyiwa wanayofanyiwa. Hawapaswi kuishi kwa hofu katika kijiji chao, katika mtaa wao au katika nchi yao. Jamii nzima na sisi sote mmoja mmoja na katika umoja wetu tuna wajibu wa kuhakikisha usalama wa maisha yao na mali zao kama ilivyo kwa watu wengine wote. Kwa kweli mauaji ya albino yanayotokea nchini hapa kwetu yanalifedhehesha na kulidhalilisha taifa letu. Ni vitendo visivyovumilika. Hatuna budi sote kushikamana na kuhakikisha kuwa tunapambana nao kisawa sawa na kuwashinda. Tusikubali kamwe wakaturudisha kule kubaya tulikokuwa zamani. Naungana na Chama cha Albino Tanzania kulaani ukatili huu na kutaka watu wote wanaojihusisha na ukatili huu wasakwe, wakamatwe, wafikishwe mahakamani na kupewa adhabu kali inayowastahili wanapopatikana na hatia. Ndugu wananchi, napenda kuhakikishia kwa wakati wote serikali imelipa uzito mkubwa swala la kudhibiti na kukomesha mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi au kukatwa baadhi ya viungo vyao wenyewe wakiwa hai. Tumefanya hivyo bila kuchoka tangu tukio la kwanza baada ya mimi kuingia madarakani Aprili 17, 2006, miezi minne tu, miezi mitatu tu baada ya kuanza kazi, iliyotokea kule Nyehunge Geita alipouawa marehemu Alpha Amon, ambapo watuhumiwa wawili nao waliuawa na raia. Mwaka 2007 kulikuwa na matukio 7. 2008 ndio ulikuwa mbaya, mwaka mbaya sana, walipouawa watu 18. Kutokana na jitihada kubwa zilizofanywa na serikali kwa kushirikiana na wananchi, mauaji yalipungua na kuwa 9 mwaka 2009, kuwa tukio moja mwaka 2010, na mwaka 2011 hapakuwepo na tukio lolote. Mwaka 2012 kukawa na tukio moja. 2013 akauawa mtu mmoja na wawili kujeruhiwa. Mwaka 2014 waliuawa watu watatu na wawili kujeruhiwa, na Januari mwaka huu kumetokea tukio moja kule Geita. Tangu mwaka 2006 mpaka sasa, mpaka 2015, watuhumiwa 139 wametiwa nguvuni. Miongoni mwao wako 16 wa matukio ya mwezi Desemba na Januari mwaka huu. Mashauri 35 yamefunguliwa mahakamani na kati yao 10 bado yanaendelea na yapo katika hatua mbalimbali ya kushughulikiwa. Watuhumiwa 73 wameachiliwa na 15 wamepatikana na hatia. Kati ya hao 15, 13 wamehukumiwa kifo na wawili wamepata kifungo cha miezi 6.
Watuhumiwa kwa matukio 6 bado wanasakwa. Ndugu zangu, matukio ya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi yametokea katika mikoa 10 kati ya 30 hapa nchini. Mikoa hiyo ni hii ifuatayo: Mwanza matukio 13 ndio yanayoongoza. Kagera inafuatia matukio 6. Tabora 5, Geita 4, Mara 4, Kigoma 4, Simiyu 3, Shinyanga 2, Arusha 1 na Mbeya 1. Utaona matukio hayo kwa idadi hiyo ya mikoa. Matukio 41 kati ya 43 yametokea katika ukanda wa Ziwa, ambapo pia ukanda huo wanaongoza kwa mauaji ya vikongwe na kwa mauaji ya wanawake kwa sababu za ushirikina. Pale Butiama walikuwa wanasaka wanawake wanawaua mpaka tukaingilia kati. Ni wananchi, inawezekana kuwa matukio ya hivi karibuni yanaashiria kuwa uhalifu huu unataka kuibuka upya. Napenda kuhakikishia ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi na Watanzania kwa ujumla kuwa hatutaacha hali iwe mbaya kama ilivyokuwa miaka ya nyuma. Tutatumia mbinu na maarifa tuliyoyatumia kukabili wimbi kubwa la mauaji lililokuwepo 2007 na 2008. Na kwa sababu hiyo tukaweza kupunguza mpaka tukafikia mwaka 2011 ambapo hapakuwa na tukio lolote la mauaji. Tunachokiomba kutoka kwa wananchi ni ushirikiano na msaada wa kuwafichua watu wanaofanya vitendo vya mauaji ya albino na kukata viungo vyao wenyewe wakiwa hai. Pia wananchi wasaidie kutoa taarifa kuhusu wanunuzi wa viungo hivyo na waganga wanaochochea mahitaji ya viungo vya albino. Ushirikiano wa wananchi wakati ule uliwezesha kupatikana mafanikio niliyoyaeleza. Naamini safari hii pia tukifanya kama tulivyofanya safari ile tutafanikiwa vile vile. Ndugu wananchi, kutokomeza kabisa matukio ya mauaji na ukataji wa viungo vya watu wenye ulemavu wa ngozi ni jambo linalowezekana. Hata hivyo, litategemea watu kuacha imani za ushirikina, imani potofu atikuwa mtu akiwa na kiungo cha mtu mwenye ulemavu wa ngozi atafanikiwa katika shughuli zake za biashara, za uvuvi na uchimbaji wa madini, ndicho kichocheo cha uovu wote huu unaoendelea. Ni ujinga uliokithiri kwa mtu kuamini kuwa mafanikio yake hayatategemea juhudi zake na maarifa yake, bali yatategemea kuwa na kiungo cha mwanadamu mwenzake mwenye ulemavu wa ngozi. Nilisema katika hotuba yangu ya mwisho wa mwezi wa Machi 2008, wakati nilipokuwa nasema kwamba sasa tutaingilia jambo hili kwa nguvu. Wakati nilisema kuwa kama kuwa na kiungo cha albino ndiko kutakakomfanya mtu kufanikiwa katika shughuli zake za biashara na kiuchumi, basi ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi ndio wangekuwa matajiri wakubwa nchini na duniani. Maana wao sio tu wana kiungo kimoja, wao mwili mzima. Lakini sio hivyo. Kuthibitisha kwamba dhana hizi ni za kipuuzi tu, fikira hizi ni za kijinga. Kwa sababu ya kuwepo imani hizi za hovyo, juhudi za kuelimisha jamii kuachana na imani hizi potofu lazima tuziongeze.
Naomba hili ndilo liwe jambo letu la msingi katika mapambano haya. Sisi kwenye serikali tutaendelea kuwasaka wahalifu, lakini tusaidiane ili watu watoke hapa wategemee jasho na maarifa yao kufanikiwa na sio kutegemea kuwa na nywele za albino. Tukifanikiwa katika hili, matatizo yote haya yatakoma. Serikali na jamii haitalazimika kushughulikia mambo haya ambayo sio tu ni fedheha, hata kumsimulia mtu kwamba kwenu yanatokea, bali yanatisha na kusikitisha. Wananchi, wiki ijayo nitakutana na baadhi ya viongozi na wanachama wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Nimekubali maombi yao kukutana nao ili niweze kusikiliza maoni yao na tubadilishane mawazo juu ya namna bora ya kumaliza tatizo hili. Mimi naamini kwa ushirikiano wa karibu kati ya serikali na jamii utatuwezesha kutokomeza mauaji ya ndugu zetu wenye ulemavu wa ngozi hapa nchini na kuliondolea taifa letu aibu hii.